Kuyagusa maisha ya Gamba kwa sehemu tofauti tofauti, nikianza na sherehe yake ya kwanza. Marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba ni mtoto wa 12 kati ya watoto 13 wa familia ya marehemu Mzee Elizafani Muyenjwa Maribwa. Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alizaliwa mnamo Januari ya 19 mnamo mwaka 1970 wilayani Bunda mjini. Maisha ya kazi pamoja na masomo. Marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kabalimu iliyoko mjini Bunda kuanzia mnamo mwaka 1978 na kuhitimu mnamo mwaka 1984.
Tunaenda sawa. Sima nini? Tuko live.
Baada ya hapo aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Majengo Moshi kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1988 na baadaye kuendelea na masomo ya A-level katika shule ya Old Moshi kuanzia mwaka 1989 hadi mnamo mwaka 1991.
Mbona 76? 76. Live nini? Kama
Kisha akajiunga na mafunzo ya jeshi kwa mujibu wa sheria katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT mnamo mwaka 1991. Baadaye alipata mafunzo ya uandishi wa habari katika Radio Sauti ya Injili mjini Moshi. Isaac alifanikiwa kuhitimu elimu yake ya shahada ya Mass Communication katika chuo cha Tumaini mjini Dar es Salaam mnamo mwaka 2010. Marehemu alifanya kazi kwa muda wa takriban miezi 6 akiwa katika mji wa Arusha Radio 5, na ndipo alipokwenda kujiunga na kituo cha utangazaji cha Radio Free Africa RFA huko Mwanza mnamo mwaka 1997 mpaka mwaka 2003. Kisha akajiunga na Radio Uhuru ya mjini Dar es Salaam mnamo mwaka 2004. Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba mnamo mwaka 2005 alijiunga na kampuni IPP Media katika kituo chake cha habari cha Radio 1 na ITV hadi mnamo mwaka 2015 alipohamia katika shirika la utangazaji la Ujerumani la Deutsche Welle ambapo mauti ulimfika akiwa mjini Bonn. Maisha ya kiroho ya marehemu Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba Malibwa, alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Waadventisti wa Sabato Mwenge mjini Dar es Salaam. Tunapozungumzia habari ya ugonjwa na mauti, wengi wanajiuliza Isaac aliumwa nini? Ama wengine kuomba hata angeugua basi tuende kumwona hospitali. Isaac Gamba hakuwahi kuugua ugonjwa wowote ule wa kuaminika zaidi ya kukutwa akiwa amefariki nyumbani kwake mnamo tarehe ya 18 Oktoba mwaka huu, siku ya Alhamisi. Pia ni baada ya kukosekana kazini kwa siku kadhaa. Baada ya uchunguzi wa hospitali nchini Ujerumani, imegundulika kwamba kilichosababisha kifo chake ni kuvuja kwa damu kwenye ubongo kutokana na presha ya damu. Wengi wanatamani kujua Isaac alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Isaac Muyenjwa Gamba hakuwahi kuoa, hana mtoto au watoto wanaotambulika na familia yake. Shukrani. Familia ya marehemu Mzee Elzafana Muyenjwa Maribwa inatoa shukrani kwa watu binafsi na taasisi kama ifuatavyo. Shirika la utangazaji la idhaa ya Kiswahili Ujerumani DW kama tunavyosema kwa kifupi. Familia inashukuru uongozi wote wa DW kwa kuguswa na kushtushwa sana na kifo cha marehemu na kwa kujitahidi na jitihada zao zote walizozifanya katika kufuatilia sababu za kifo cha Isaac, na pia kukubali kuusafirisha mwili wa marehemu, ama niseme mwili wa Isaac, kutoka Bonn Ujerumani hadi hapa nyumbani Tanzania, hatimaye kuelekea Bunda. Kwa hapa tunasema Andrea, asante sana. Ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani pia hatutauacha nyuma. Familia pia inashukuru ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani kwa jitihada zao kwa kuhakikisha kwamba mwili wa Isaac Muyenjwa Gamba unasafirishwa kurudi nyumbani kwao Tanzania. Uongozi wa IPP Media na wafanyakazi wake. Familia inatoa shukrani kwa uongozi wa IPP Media Na wafanyakazi wake kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya kuuaga mwili wa Isaac Muyenjwa Gamba. Pia shukrani ziwaendee wananchi wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Bunda na Watanzania wote kwa ujumla waliojaliwa kuwa hapa na wale ambao hawakujaliwa. Familia pia inatoa shukrani zao za dhati kwa kuguswa kwa masikitiko makubwa na msiba wa ndugu yetu mpendwa Isaac Nyagabona Gamba. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.